Naitwa Tatu Ahmadi Rugange, ni mkazi wa Mayale, ninaishi pale juu Mamle. Hapana dalili ya maji, hata mtu mwenye gari aseme asimame aseme naomba maji ya kunywa, wanaamini kumnyima kabisa, maana maji yanayotumika pale hayafanani, hata mtaro tu wa maji haupo. Diwani kweli ametusaidia maji mengine ambayo yamechimba kwenye kisima, lakini yale maji yako sehemu ambayo si kweli kufika mahali petu. Tulikuwa tunaomba ifike bomba ya maji wanaotumia wenzetu, tunayasikia maji yako Mabaloni, tunatuma watoto mpaka tunapata watajeruhiwa njiani. Hebu tuondoke wenyewe. Saa hizi maji ni shida petu. Mimi mkaaji wa Mamle pale, hata kija mtu hawezi kupata maji ya kunywa, na amina nyiwe kabisa, ili kusudi ni yabaki ya kwangu, simpi huyu mpita njia. Unaona?
Mradi umepita katika kijiji chetu hiki cha Mayale, na mradi huo toka umeanza mtaro wake umefika kijiji cha Hanjawano na tenki limejengwa pale, lakini tokea mfadhili amejenga tenki lile na kuanzisha mtaro ule umefika pale, mpaka leo hii tunaona hakuna uvumbuzi wowote ule, na wananchi wa kijiji hiki cha Mayale wanapata tabu sana.
Ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Wanging'ombe. Hapo mbele yako na maswali mawili. Swali la kwanza, kuna mwananchi mmoja aliuliza mradi fulani ambao umeanzishwa muda mrefu haukamiliki, inachukua muda mrefu. Ni kweli ule mradi unaitwa Igandwe Kijombe, chanzo chake kwa Malangali. Utekelezaji wa ule mradi ni wa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kutoka kwenye chanzo cha maji ule Malangali mpaka kwenye tenki la Hanjawano. Hiyo awamu ya kwanza bomba lake tayari limefungwa kutoka kwenye chanzo mpaka kwenye eneo la tenki na intake yake chanzo chake kimejengwa. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni marekebisho madogo madogo pale kwenye chanzo. Kuna chanzo kiliharibiwa na mafuriko, wanarekebisha rekebisha ili maji yaanze kuingia kwenye tenki la Hanjawano. Kuna zoezi la kilimo linaendelea kwa ile ardhi ambayo imehifadhiwa. Mvua inaponyesha ule udongo wa shambani unapelekwa kwenye mto, na huku chini sisi tumetega maji. Kwa hiyo tumeshaanza hatua za awali kudhibiti hiyo hali. Sababu kubwa ya zamani maji kuwa masafi, sasa maji kubadilika ni uharibifu wa mazingira. Swala hilo tunashirikiana na wananchi, linakwenda vizuri. Na hatua ya pili ya kuchukua ni kwamba haya maji tumeanza kujenga utaratibu wa kuyasafisha yawe masafi kama maji kama inavyotakiwa. Tarehe 22 Jumatatu, mbele ya mkuu wa mkoa, kuna utaratibu umeandaliwa wa kusaini mkataba wenye thamani ya bilioni 3.2 wa kujenga mtambo wa kusafisha maji pale karibu na chanzo cha Mbupwa ili wananchi wapate maji safi ambayo yanakidhi viwango vinavyotakiwa kwa kuzingatia mahitaji yenu. Na tayari tumeshaalika. Kwa hiyo mikataba imeandaliwa. Hiyo kazi ya kusaini mkataba itafanyika tarehe 22 Jumatatu ijayo, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hilo swala serikali imeshaliona na linafanyiwa kazi, sio swala la kudumu. Kwa hiyo naombeni kuwa na uvumilivu.
Na niendelee kuwaomba wananchi, haijalishi ni kijiji cha aina gani, weka nyumba iliyo bora. Tunaenda kupeleka maji vijijini, na bahati nzuri mkurugenzi wa mamlaka ya maji vijijini RUWASA Kivegero ni mtoto hapa Wanging'ombe. Tunapeleka maji kwenye vijiji vyetu. Serikali inakuja na mpango wa kuchimba visima kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kila wilaya ya Njombe imepangiwa visima 150 kwenye mpango wa serikali. Kwa hiyo swala la maji serikali inalikabili.